Jina langu naitwa Emmanuel Amos Luhamba, ni kaimu afisa maendeleo ya ardhi halmashauri ya mji wa Njombe. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe kwa ajili ya kuwaelezea wananchi juu ya huduma kwa mteja. Tunaita huduma kwa mteja kwa sababu ni programu ambayo tumeianzisha sisi halmashauri ya mji wa Njombe kwa ajili ya kuwasogelea wananchi katika maeneo yao. Tumezoea kuwa wananchi mara nyingi huduma wanazipata kutoka kwenye ofisi. Mathalan, labda wanataka leseni za biashara, wanataka mambo ya hatimiliki, kusikilizwa kero mbalimbali, inabidi wasafiri kutoka kwenye maeneo yao ambayo wanaishi, ikiwa ni vijiji au kwenye mitaa, kufika katika ofisi ya mkurugenzi. Lakini sisi halmashauri ya mji wa Njombe tumeanzisha programu ambayo tunaifanya kwa mwezi mara mbili au mara moja kulingana na upatikanaji wa rasilimali mbalimbali ambazo zinatuwezesha kufanya zoezi hili. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwasogelea wananchi, kuwafuata katika maeneo wanaoishi na kuwapatia huduma mbalimbali. Huduma tunazozitoa katika huduma kwa mteja ni pamoja na kuwahudumia katika swala la viwanda, biashara na uwekezaji, ambapo tunatoa leseni za biashara, tunashauri masuala ya uwekezaji mbalimbali, ambapo wananchi ambao wako na maono ya kuwekeza katika mji wetu wa Njombe tunawashauri kuhusiana na uwekezaji. Lakini pia wale ambao wanaanzisha biashara au biashara zao zipo hazina leseni, wanapewa huduma hapa hapa badala ya kusafiri kutoka kwenye eneo lako la mbali ambalo wanatumia muda na gharama. Lakini pia tunatoa huduma za kliniki ya ardhi. Kliniki ya ardhi ni huduma ambayo inatolewa kwa ajili ya kuwashughulikia wananchi katika masuala yote yanayohusiana na sekta ya ardhi. Tunatoa hatimiliki, tunatatua migogoro, tunatoa elimu ya mipango miji pamoja na upimaji. Ili ardhi zetu ziwe salama zinahitaji kupangwa, kupimwa na kumilikishwa ili kuepusha migogoro. Kwa hiyo wananchi tunawahudumia. Lakini pia tunahudumia juu ya msaada wa kisheria. Tunacho kitengo cha sheria. Kwa hiyo tunao wanasheria wetu kutoka halmashauri ya mji wa Njombe wako hapa pia wakiwahudumia wananchi. Kuna wananchi wengine huenda hawajui namna ya kushughulikia masuala mbalimbali yanayohusiana kesi, na hivyo wamekuwa wakifanya maamuzi wakati mwingine ambayo sio sahihi. Mwingine anaamua kwenda labda kumshambulia, kumuua mwenzie, lakini kumbe changamoto yake anaweza akaipeleka katika njia ya kisheria na ikatatuliwa na akapata haki yake. Kitu nao watu wa kilimo, Njombe inasifika kwa kilimo cha viazi, saizi tunao zao la parachichi pamoja na mazao mengine. Kwa hiyo wenzetu wa kilimo pia wanatusaidia kutoa huduma hii kwa maana ya kuelimisha. Kwa hiyo huduma zote ambazo zinapatikana katika ofisi ya mkurugenzi pamoja na taasisi zingine zinapatikana hapa kwa pamoja zikitolewa ili kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwasaidia wananchi, kuwaondolea adha ya kusafiri umbali mrefu na kuwahudumia kwa uwazi. Kama mnavyoona hapa, wataalamu wote wako katika eneo la wazi. Tofauti na kule ofisini, inabidi aingie kwenye chumba, anakutana na mwananchi mmoja mmoja, anaweza akajibiwa vibaya, anaweza akaombwa labda kitu fulani, lakini hapa watu wote wanaonana na huduma zinatolewa. Kwa hiyo nichukue na fursa hii kuwataka na kuwaomba wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe pamoja na viunga vyake wachangamkie fursa hii. Inasaidia kuwahudumia wananchi kwa karibu na kuwaongezea adha. Kwa hiyo mnaposikia taarifa hizi, jaribu kumweleza mwenzako, mweleze jirani yako, mweleze ndugu yako ili aweze kufika katika viwanja hivi. Tumeanza leo, huduma hii itakuwa ya siku tatu. Tumeiweka weekend kwa sababu mara nyingi weekend ndio wananchi wanapatikana. Watu wa Njombe ni wachapakazi, wanakuwa kwenye mashamba siku za kazi. Kwa kuanzia Jumamosi, Jumapili na Jumatatu wananchi wanakuwa bado hawajarudi mashambani. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii tumeiweka weekend hii ili wananchi waweze kuhudumiwa kwa karibu na waweze kupata huduma hizi.
Senti Mwasene, mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hii namba ya NIDA. Nimefuatilia kwa muda mrefu na nimeona hii namba yani kupata nakuwa na mlolongo mrefu sana. Mara nyingi nakuta wako hapa napishana nao. Kuna kipindi nilikuwa niko Mbeya nikapishana nao, leo nimekuja kikazi hapa nikakuta hii namba tena, hii huduma inaendelea, nikasema hapana, ngoja nisimame nisikilize wanasemaje. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hii huduma. Kwa kweli wengi sana ambao hawana namba za NIDA. Wengi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hivi mlivyofanya nali utu wa kutoka nje ili watu wengi wapate hii namba ya NIDA. Naomba muendelee kufanya hivi mikoa mbalimbali, nchi nzima mfanye hivi, namba ya NIDA kila mmoja ipate. Kwa kweli namba ya NIDA wengi ni changamoto sana kwao, lakini mimi namshukuru Mungu wangu binafsi. Hivi hapa ndo nakamilisha, niko hatua ya mwishoni ndo namalizia, namshukuru Mungu kwa ajili.
Naitwa Geoffrey Festo Mponzi, natokea wilaya ya Lupembe.
Nashukuru sana kwa kusogezea hizi huduma, kwa sababu kuna vitu vingi kwa ajili ya safari zangu. Kuna muda nakuwa nasafiri mikoani kwenda Kigoma wapi, ninapokuwa narudi na maana kusafiri kwenye treni muda mwingi wanahitaji mpaka kitambulisho cha taifa ndio nipate kusafiri. Kwa hiyo hata hivyo mimi naweza ishia kwa mambo mengi, kwa sababu sasa nataka nianze kujishughulisha na biashara. Kwa hiyo hivyo nashukuru sana kwa kutuletea huduma, kutusogezea nyumbani. Hivyo ni jambo nashukuru sana.
Twa Enos Lupimo, afisa biashara wa halmashauri ya mji wa Njombe, ili kupunguza msongamano ofisini. Kwa wananchi hapa tunawapa elimu ya biashara, lakini elimu ya mifumo. Kuna mifumo mingi ya biashara ambayo ipo katika halmashauri kwetu na nchini kwetu. Kwa hiyo tunatoa hiyo elimu ya biashara, lakini kuu moja ni kutoa elimu kwa wananchi. Mbili, katika ile elimu ni sehemu ya huduma. Sasa kwa eneo letu la biashara tunahitaji halmashauri ya mji wa Njombe iongezee mapato kupitia leseni. Kwa hiyo wananchi wakishapata uelewa, wananchi wakipata ufahamu, wananchi wakiwa tayari kujihudumia wenyewe kwenye mifumo, tuna uhakika moja, mapato ya halmashauri yataongezeka, na si halmashauri tu, hata mapato ya taifa, kwa sababu mfanyabiashara atalipa leseni halmashauri, lakini ataenda TRA kukadiriwa mapato yake.
Jina naitwa Emelko Mguli, ni meneja wa stendi lakini pia afisa sheria halmashauri ya mji Njombe. Tumeleta kliniki katika mazingira haya ya stendi ya zamani ili kuwasogezea wananchi huduma jirani na eneo hili, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba halmashauri ipo mbali, kutoka hapa ni zaidi ya kilomita 5, lakini sasa tukikaa eneo hili ambalo ni mjini kabisa, tunakuwa tunawasaidia wananchi ambao wanapatikana mazingira haya kwa ajili ya kuja kupata huduma zote za msingi ikiwemo huduma ya kisheria. Kwa hiyo kimsingi ni fursa pekee kwa wale watu wanaozunguka mazingira haya kwa ajili ya kupata huduma za kisheria bure kabisa, kwa sababu kama tunavyofahamu huduma za kisheria ni gharama. Ukienda kwa wakili leo hii unatakiwa umlipe wakili aweze kukusaidia tatizo lako, na lazima uzilipe, tunaita consultation fee. Lakini ukija hapa unapewa msaada wa kisheria bure kabisa. Kwa hiyo ni fursa pekee ya wananchi wa eneo hili kuhakikisha wanafika hapa na wanapata msaada huo.
Tangu umeanza ile zoezi na
Ambayo katika sheria imekuwa ni tatizo kubwa, kwanza kwenye masuala ya kimadai na hasa masuala ya mirathi, migogoro mikubwa ya ndoa. Masuala ya mirathi, migogoro ya ndoa, nafikiri ndio matatizo makubwa ambayo tumekuwa tunakumbana nayo na tumekuwa tukiwapa watu ushauri huo. Masuala ya kimikataba mbalimbali kwa watu mbalimbali ambao wameingia nayo mikataba, na masuala ya kijinai, hasa masuala ya rufaa, ndio vitu ambavyo tumekuwa tunakutana navyo mara nyingi katika mambo ya kisheria.
majina yako na.